Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Pastor Zari the Boss Lady.
Wanangu atakutukana timu nani?
Hapana. Sasa kila siku kama ana mtu anayewafundisha neno la Mungu, mara nyingi huwa tunaita ni kama vile mchungaji, tunaita yani mtu ambaye anatoa mafundisho. Sisi unaweza kumuita mimi ni pastor kwa sababu neno la Mungu. Kwa hiyo Zari siku hizi amekuwa ni mtu ambaye amebadilika ghafla na amekuwa ni mtu ambaye anatuletea jumbe za Mwenyezi Mungu. Hapo tunaambia hashtag ishi nalo hilo swala. Yuko vizuri sana na kabadilisha maisha yake yote. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo huenda kakaa au alikutana na mahubiri, alikuwa anasikiliza mahubiri siku moja akapata somo moja zuri sana. Ndio wale unakuta kuna wale mtu anahubiri sema mali tutaziacha hapa duniani. Jiulize unakwenda wapi huko? Je, ushajiuliza baada ya kifo chako utaenda wapi? Kwa hiyo unaweza kusema ila kweli kitu gani ambacho kinanishinda mimi, kinanizuia mimi simtumikie Mwenyezi Mungu wakati maisha ninayo?
Kweli.
Unajua unaweza kuwaza mimi ni mzima, nina afya, nina kila kitu. Yaani kutenga tu muda kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu wangu nikaamini tu na kila kwa sababu kila kitu ninacho, sina njaa kusema kwamba mimi na unajua wengi wao ukiwauliza watu, wewe mbona hujaenda leo msikitini? Mbona leo hujaenda kanisani?
Sasa bado napambana.
Mwanangu marakati mwanangu. Mwanangu sasa sina hata hela mwanangu. No, ukija kuangalia mtu anakupa point akwambia sasa mwanangu, yani sijala jana nimepata kazi nikafanye, yani sasa nitafanyaje? Kwa hiyo unajikuta kweli maisha inaonekana kweli mwamba anatamani kufanya kitu lakini sema tu maisha bado hajafanyaje, hajafanikisha, ndio maana anapambana. Lakini tunakumbushwa tumuombe tu Mungu hata kama kwenye hali zetu ngumu, yeye ndio anafungua milango pia.
Kweli kweli.
Umeona sasa Zari kaona ni mtu ambaye ana kila kitu, ana maisha kama ana magari, ana nyumba yake, ana watoto, kila kitu, amebarikiwa, ni mzima kwa afya. Kwa nini asitumie muda huu kwa anamkumbuka Mwenyezi Mungu? Tunaambiwa tumkumbuke Mwenyezi Mungu angali tukiwa vijana, kwa sababu tukiwa bado na nguvu zote, sisi tumeshazeeka tunaweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Yeah. Tukiwa tuna nguvu.
Kwa hiyo yeye Zari akaamua kubadilisha system ya maisha kutoka kwenye mambo ya kutegemea makiki, manini, majitu ambayo hayana maana yote, ambayo hayakufikisha sehemu yoyote zaidi ya kuongezea tu dhambi na fedheha, kutukanwa nini. Yeye akaamua kubadilisha system yake na kuanza kumrudia Mwenyezi Mungu wake. Jambo zuri sana. Sasa hivi ni kwa mtu ambaye anakuwa na preach, anahubiri kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yuko vizuri sana.
Sasa bwana, Zari anakuwa hubiri bwana, ila anakuwa anaandika sara.
Si ndo kama mahubiri yani hivi, yani wewe kupitia ule ujumbe alioandika unajifunza. Kwani mahubiri ni nini? Kwamba kwani sasa hivyo na yeye hapo alichoandika ni maneno ambayo ukiyasoma ni yanahusiana na swala ya Mungu, maombi nini, kwa kama vile anahubiri hivyo.
Mafundisho ya neno la Mungu. Ameweza kuandika kwamba dear Lord, dear Lord. Anasema asante kwa nguvu ambazo umenipatia za kunifanya niwe na uwezo wa kupambana na maadui zangu. Asante kwa nguvu ambazo umeniwezesha kunipatia za kunifanya nizidi kupambana na maadui zangu. Asante kwa busara ambazo umenipatia za kunifanya nisiumbishwe na majaribu. Anasema naomba matunda ya imani yangu yaonekane, kwamba naomba matunda ya imani zetu yaonekane katika maisha yetu kila siku. Anasema upendo wako, amani yako, uvumilivu wako, upole wako, imani yako kwetu. Anasema kwamba kila siku unazidi kujidhihirisha kwetu. Anasema naomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo, amen.
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Safi sana. Tuna
Hapo sasa ndo watu wengine wanasema Zari unatuchanganya. Wewe dini gani?
wewe dini gani? Yeye anahisi atakuwa sasa hivi ni Mkristo huyu.
Yeye ni Mkristo lakini sema pia anaonekanaga kwa Waislamu kwa sababu akina Tifa na Nillan.
Akina Tifa ya watoto wale. Kwa hiyo inabidi wajue kwa sababu kwamba ipo siku mtaenda kuishi kwa bibi yenu.
Kwa sababu yeye ni Mkristo, kwa sababu Ivan alikuwa ni Mkristo alafu alifunga ndoa.
Yeah.
Kwa maana yake alibadilisha dini.
Japokuwa yeye chimbuko lake ni Muislamu, babake Hassan ni Muislamu kabisa huyu, na tunamwona mzee wa kupiga kanzu, vibandiko vile vibarashia.
Ni Muislamu. Kanzu.
Kwa hiyo ni Muislamu lakini aliamua kubadilika.
Ai jamaa wewe bwana, eti vibandiko ndio vibagarashia?
Vile
Ndio vitu vibandiko?
kibandiko changu kiko wapi? Hujawahi kuviona, hujawahi kusikia kumbe? Kibandiko changu kiko wapi?
Mimi najua vibagarashia.
Unaweza kitamko utafungwa ndugu yangu. Hiyo ni nguo ya watu hiyo.
Unaita vibaga vijijini vibaga bora hapo.
Vibaragashia.
Zile vibagalagashia yale mavibago yale ya 10 10 shilingi 20 kwenda kulaga shuleni. Kwa hiyo
Alafu unakuta alikuwa anatupikia udaga.
unapiga udaga unga muhogo.
Unga wa muhogo.
Kwa hiyo unakuta sasa una enjoy kabisa, maisha yanaendelea. Wanakiwa na
Zamani sana wanaweka na sukari.
unaweka na sukari unanunua mengi hata ya 50, yani mengi unajaza hivi kwenye kimfuko hapo na
Hivi hapo sisi ndio tulikuwa mwaka elfu kama mbili hivi.
shilingi 5 5 yale kwa nauzwa yale. Mwaka 2000 2000 na
Ndio kipindi hicho sasa nyie bado mnakuwa watoto watoto sisi.
Mimi hapo kitambo sana mimi hapo nampeleka mtoto wangu shule na namnunulia vile mazagazaga. Kwa hiyo bana Zari anaendelea kila siku. Sasa hivi naona ni neno unasikia kwamba neno la asubuhi. Huwa nasoma asubuhi, huwa kuna maandiko gani mimi nasoma, sala ya asubuhi na neno la asubuhi la kukutia nguvu. Huwa nasoma sehemu ya asubuhi, sala ya mchana, jioni, usiku, huwa afu naamka. Kwa hiyo na yeye hapa Zari ameshaamua kutupa ratiba neno la asubuhi, kabla hujaenda kazini, kula neno hili kwanza, ambao uko kwenye peji yake ya Instagram, unasoma ujumbe, unasema okay, nimekuelewa sana Zari Boss Lady, na Mungu pia aendelee kukutia nguvu na kapambane. Na anakuambia yeye sasa hivi ameamua kuishi maisha mengine kabisa tofauti na yale ambayo umeshamzoea.
Tofauti.
Zari si ni nini, kashaamua kujitoa kule.
Kwa kifupi tunasema ameamua kuishi maisha ya kitukufu.
Kujitoa kwenye mambo ya kiki. Unajua ukiangalia hata faida ya kiki inakuwa haipo. Kwa mfano labda unakuta mnagombezana, mnabishana kwenye vitu ambavyo hata havina maana. Kwa hiyo ni bora kabisa mtu kama kusema kwamba mimi asivi naweza kuishi maisha haya, mimi asivi naweza kufanya hiki na hiki, mimi nataka nifanye hiki. Yaani vitu ambavyo ni positive. Sasa kuliko kukaa unabishana na watu mtandaoni, mnajibizana vitu ovyo. Hata wale siku hizi kwenye comment hata sioni wala kwamba Zari, umeona huko amefanya hiki na hiki. Zari, umemwona Diamond ameposti mwanamke mwingine.
Kwa sababu si mtu wa hivyo tena.
Asivi yani jinsi unavyojiweka wewe ndivyo watu wanakuletea taarifa za kipuzi. Kwa hiyo kama zamani nilikuwa nakaa hivyo nakuwa kama
Lakini hamna Diamond apige tukio tu asimfikishie. Zari umeona hivyo?
Watafika, lakini Zari ye mwenyewe sivyo naona kule ameshajitoa. Hata huenda asiwajibu kabisa. Lakini mimi naamini kabisa watapunguza wale wenye Zari siku hizi hata sio mambo ya huyu. Yani siku hizi hata ongelee kabisa mambo ya Tanzania, yani si yuko busy. Naweza kumwambia hivi hapa ni block na mimi sitaki ni block, mtu akatulia, akakaa kimya. Kwa hiyo Zari kabadilika na ni jambo zuri, kila mtu awe na system ya maisha kwamba mimi nitakuwa niishi hivi baadaye nije niwe hivi. Sio wewe siku zote ni vile vile mpaka umeshazeeka na akili za kitoto, inakuwa sio ushikaji.
Kweli.
Badilikeni, nendeni na wakati, someni nyakati kwamba tunaelekea wapi. Tunabadilika, maisha ni haya haya na tuishi kwa kumfurahisha Mwenyezi Mungu na sio binadamu.
Na sio binadamu. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.